Wa bara Afrika wa mali asili unafaa kutumiwa kuleta maendeleo duniani. Ruto anatumia mjadala wa mwaka huu kuhusu bara Afrika kuwahimiza viongozi wa Kiafrika kujumuisha biashara katika huduma, teknolojia na wafanyakazi kuwa sehemu ya kubuni utajiri.
This dual reality shows clearly that Africa's growth path cannot be either or proposition. We cannot choose strictly between investing in services or supporting our primary industries. That would be a counterproductive and false dichotomy. We must do both simultaneously.
Alisema kuwa ajenda ya Kenya ya kuleta ustawi kuanzia mashinani almaarufu bottom up umeweka msingi, kwani unanuia kubuni nafasi za ajira na utajiri mashinani kupitia mipango kama ile ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
In Kenya today, we are modernizing agriculture to increase productivity, enhance food security, and develop agro-processing value chains that add value and create decent jobs. We are also advancing industrialization to build competitive manufacturing capacity, substitute imports, diversify exports, and anchor resilient local supply chains.
What African people want from Britain is exactly what British people want from Africa. You want, we want growth.
Wakati huo huo, rais alikariri kwamba serikali inaunga mkono mfumo wa kifedha unaoimarisha ubunifu, kudumisha imani na kuleta ustawi. Akizungumza wakati wa hafla ya kutiwa saini baina ya halmashauri ya kituo cha kimataifa cha kifedha cha Nairobi na Lloyd, Ruto alitaja tangazo rasmi la Lloyd la kuanzisha afisi ya kanda jijini Nairobi kuwa hatua muhimu.
Kenya is home to one of the most advanced financial ecosystems in Africa, with mobile banking, digital payments, and fintech innovations that have expanded financial inclusion to over 84% of adult population, up from 26 in 2006.
John Jacob Kuria, Darubini.